Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza. Siku zile amri ilitate toka kwa Kaisari Augusto. Hivi Biblia ina vumbi? Itakuwa ina vumbi. Yani huyu aliyeniibia miwani leo huyu kanikomoa kweli yani. Alafu Luka ndugu yangu, wewe unaandika vimwandiko vidogo na unajua kabisa wengine tuna macho mabovu. Ah, si nikae kwa hivi. Augusto ya.
Ainuliwe Mungu wangu leo, ainuliwe ame. Baba mchungaji, mambo gani haya tena waleta?
Unagongana na mtumishi wa Mungu.
Unanitoa kwenye uwepo na kuja na nyimbo za Roho Mtakatifu.
Unataka unitoe damu kijana.
Ninaimba. Mchungaji, Roho Mtakatifu toka asubuhi ananiambia imba, ainuliwe Bwana mabwana, ainuliwe Mungu wangu leo. Wewe unakuja unanigonga.
Kwanza omba msamaha, umesababisha ajali kwa mtumishi wa Mungu.
Sila.
Omba msamaha.
Kwa sababu maandiko ya Mungu yanasema sisi tuwe.
Huwezi ukasababisha ajali kwangu. Omba msamaha.
Nisamee baba mchungaji.
Okay.
Kwenye pointi. Sasa hivi ni saa 6, bado unazunguka zunguka hapa. Ni njia ya kuelekea kanisani sasa hizi kwenye maombi. Kwenye maombi.
Okay, sawa. Ni vizuri. Mimi leo sitakwenda kwenye maombi. Wewe nenda ukawaambie waumini kwamba leo mchungaji yuko na jambo la muhimu, kwa sababu leo nimezama kwenye neno na kula chakula cha kiroho. Hapa kwenyewe umenitoa kwenye uwepo kijana.
Sasa unanitatiza kidogo. Wewe jana umesema leo tufunge.
Hivi unaondoka na kuita Zakayo.
Wewe huendi. Ila sio makubaliano.
Kijana, hebu njoo.
Umepotezea muda baba. Sasa hivi ni saa 6 na wewe kwenye maombi. Wewe si uendi.
Rudi hapa.
Eh?
Wewe ni mtoza ushuru.
Ah, unanivunjia heshima sasa.
Wewe ndiwe ulipanda juu ya mkuyu.
Unanivunjia heshima.
Wewe ni Zakayo.
Usinivunjie heshima na wala usinitie majaribuni.
Mbona unafanana na Zakayo? Ufupi, kimo, mavazi. Wewe ni mtoza ushuru bwana. Wewe ni mtoza ushuru kwa sababu wewe ni mfupi. Zakayo alikuwa mfupi wa kimo.
E Mungu, msikie huyu mtumishi anavyonenea mabaya.
Okay, sasa nenda kaniletee soda. Nenda kaniletee soda. No, no, no. Leo sijisikii kunywa soda. Niletee juice embe. Juice embe. Sema juice embe. Okay? Isiwe lete ya moto ikiwezekana ichemshe kabisa.
Ya baridi? Ha, hiyo sio juisi tena, ni chai.
Lete ya moto baridi. Sitaki. Hello.
Halo baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana apewe sifa.
Amina baba mchungaji, hali yako?
Tunashukuru Mungu tunaendelea salama kabisa.
Pole kwa utumishi baba mchungaji.
Naam, ndio. Amina, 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 amina.
Baba mchungaji, leo ninayo furaha kubwa kabisa. Ningependa nikualike uje nyumbani.
Ndio.
Mwanangu amefaulu, kwa hiyo tunamfanyia kasherehe kadogo hapa nyumbani. Ningependa nikualike ufike.
Okay, kumbe yule mwanao amemaliza masomo eh?
Ndiyo baba mchungaji.
Okay, vizuri sana. Nitawahi kufika mapema sana.
Nitafurahi sana baba mchungaji.
Okay, ubarikiwe mtumishi.
Asante mtumishi, karibu sana.
Asante. Yeah, yes. Hiyo ndio maana Mungu alikuwa ananiambia leo nisifunge.
Ushaalikwa tayari kwenye msoa wa misosi.
Kumbe kuna ubwabwa. Oh, asante Yesu.
Kwa hiyo amekushika pale ulipokuwa unapataka kushikwa.
Ubwabwa. Sikia. Twende.
Kanisani?
No, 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 no. Ubwabwa kwanza, mengine baadaye.
Kwa hiyo unataka usitishe safari yangu kwenda kanisani nikufuate wewe?
Mimi ni mtumishi, wewe ni mfuasi. Yesu na wanafunzi wake walikuwa wakienda sehemu wanamfuata Yesu wanafunzi. Unapingana na mtumishi wa Mungu?
Hapana baba.
Hata nikisema tunakwenda Marekani, tunakwenda.
Kweli, Marekani nataka kwenda Marekani.
Tutakwenda kwa miguu.
Haya.
Yes. Sasa umekuja nayo juisi? Tuone ya baridi. Ya baridi kweli?
Ni ya moto hiyo, sitaka ya moto. Mbona unataka baridi tena? Mbona sikuelewi?
Okay. Iweke vizuri. Let's go.
Okay.
Nimemuona Bwana. Mke wangu, mama watoto, njoo na jamvi bwana.
Abe mume wangu. Mume wangu huyo.
Nimechoka kweli mke wangu.
Mume wangu nataka uniambie habari za uko shamba huko ulikotoka.
Ah, mbaya.
Maana ni muda sasa. Karibu mume wangu.
Ah, asante bwana.
Haya mume wangu. Ehe mume wangu.
Karibu kae kwanza. Viatu vyenyewe sijui mbaya.
Habari za shamba mume wangu. Kwa nini mume wangu tena?
We acha, si unajua wale ng'ombe wa Gabriel wale.
Mume wangu.
Yaani huko shamba, si unajua ile sehemu ambayo tulikuwa tunafanya fanya usafi pale jana. Ah, we acha, nguruwe wa Kaganga si wameingia. Yaani wameanza kula, wamekula, wameingia kwa mzee Msambazi, wamekula afu wakaingia na kwangu. Wamekula kote, yani wamebakisha visiki tu.
Yaani ule
Nikasema leo nawageuza mboga. Sasa vioja walivyoniletea wale nguruwe, si wakaanza kupiga magoti wananiomba msamaha. Yaani nikakimbia mbio.
sasa nguruwe binadamu au nguruwe wa mnyama wanyama wao?
We acha mke wangu, tuachane na vipi kwanza, mtoto anaendeleaje?
Mtoto anaendelea vizuri kabisa mume wangu.
Maana unajua tena leo ni sherehe ya mtoto wetu. Vipi anaendeleaje mama?
Mume wangu. Yaani mume wangu mtoto ana furaha nakwambia huyo.
We, afu nilimwekea zawadi yake vile.
Sema muda uende tu. Mwanao alivyomtundu yule kashaiona.
We, vipi kwanza mchungaji umemwalika?
Kashaiona. Mchungaji nishampigia simu muda akasema yule anakuja.
We, ninavyomjua mchungaji wako anapenda sifa.
Yule kiboko.
Estoni naye.
Estoni yule tena mwenzio wewe.
Ah, mimi kwa sababu yule amenitoa mbali Estoni.
Anakuja yule. Anakuja.
Sasa mke wangu njaa nyuma.
Kwa hiyo nikulete chakula?
Ndiyo mke wangu, si unajua mimi toka asubuhi nimeondoka hapa nimeenda shamba sijala.
Mume wangu umekunywa chai bana sasa hivi mume wangu wewe sikiliza, tumsubiri tu mchungaji aje.
Mchungaji mpaka aje, si mimi mume wako nitakuwa nime.
Mume wangu.
Sasa mke wangu kanipakulie chakula, njaa inaniuma, si unajua toka asubuhi nimeenda shamba nimerudi njaa inaniuma.
Mume wangu bwana mimi mwenyewe namsubiria mchungaji.
Ah, mchungaji vipi? Mchungaji baadaye.
Bwana mchungaji akija ni vizuri tena itakuwa baraka tosha mume wangu.
Sasa wewe uko unatakaje?
Mimi nilikuwa nasema tumsubirie mchungaji.
Mke wangu wewe.
Mume wangu si utulie nini? Si mchungaji anakuja. Ndekwa mwanangu. Ndekwa. Njoo mwanangu, njoo ongea na baba yako hapa nakuja. Nenda mwanangu, nenda kwa.
Wow, mwanangu. Maraba, ujambo? Mbona umepoa sana? Ujala? Vipi lakini na masomo? Niambie mimi. Vipi viatu vimekufaa na zile nguo? Wow. Muda huu wa kujiandaa, umeona? Ili tule chakula au sio? Vipi mamako kashaandaa vitu vitu? Alafu unajua mimi nimekuandalia vitu vizuri kabisa leo.
Yaani kipindi ulivyokuwa mdogo. Mdogo wako pia alinisumbua sana. Alikuwa mtundu lakini alikuwa na siku moja alimpiga babu yako.
Nataka nikuandalie zawadi nzuri kabisa. Unaona?
Babu yako mzee Masangani.
Umeona babu yako? Mpokee. Umeona babu?
Alimwacha. Leo tunaenda kumuona ana mtoto.
Umeona babu?
Sasa hivi mdogo wako ana mtoto.
Mpokee.
Ana mtoto huyu. Tumefika ndo hapa tumefika.
Mpokee babu yako bwana.
Mjukuu wangu.
Mtoto mkubwa kweli.
Malaba mzima. Na kuona umekuwa.
Nimekuwa ndio darasa la saba.
Ndo umetimu darasa saba.
Mwanao huyo.
Darasa la saba amehitimu.
Ndio amehitimu. Baba karibu kae bwana.
Aisee.
Asante, asante.
Ubarikiwe sana.
Dibwate. Upo mwanangu?
Mziki. Ah, nipo baba.
Mwanangu za siku nyingi lakini.
Kwa
Tangu kipindi kile ulivyolimaga shamba lako lile ulivyopenda maharage akatoka mahindi.
Unajua changamoto za maisha baba.
Kwani huku mfundisha kuhusu masuala ya kilimo?
Sikumfundisha, alikuwa mvivu sana huyu shamba.
Sasa hivi anaonekana pia. Lakini kule mjini sisi kidogo, si umeona tunavyopendeza pendeza. Mambo ya kilimo kilimo hakuna.
Wewe tena mtoto wangu unapenda mambo ya kidigitali kina Diamond sijui kina nani?
Hao sisi tunawaona kabisa, tunapishana nao kabisa njiani.
Baba vipi, habari za uzima?
Nao kabisa.
Salama kabisa.
Karibu.
Asante.
Mwanao yupo ndani anaandaa, unajua leo sherehe ya mjukuu wako.
Msiayo mwanangu kule sisi tunakulaga vitu vya zamani makande fulani.
Nimemisi na ugali wa mihogo baba. Ah, sana.
Kwani huku hawapatikani sana?
Yaani haupatikani kivile, yani unajua yani
Wavivu kulima miogo tatizo. Amlimi miogo. Sasa kule mjini Kule kwetu mjini masuala ugali wa miogo sijui nini hakuna kabisa.
Huku watu wengi tunahusika sana na uvuvi.
Kule
Nisikilizeni wanangu, nisikilizeni. Unajua nyie ndo familia yangu mimi.
Kweli.
Ndio vidume vya mbegu. Shoka.
Kabisa.
Nikivivamia mimi, wewe nakujua wewe. Utakuja huku, utakuja na Arnold Schwarzenegger.
Kweli.
Tunakuwa mimi.
Alafu yule pale yule kipindi kile ndo nimekutana naye pale. Akasema huyu sinamuona inabidi huyu niondoke naye.
Oh, walokole bize.
Bize.
Bize, bize.
Bize.
Bize, bize. Shetani ni Oh, wachungaji bize.
Tupoteze. Bize.
Bize, bize.
Bize.
Stop. Baba Mungu, kwa jina la Yesu ninakwenda kuombea huu mmea. Walokole bize.
Bize.
Bize, bize.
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 Mke wangu fanya maarifa basi huko.
Mtumishi wa Bwana, hakikisha unapiga doria eneo hili linakuwa liko salama, hakuna pepo lipite.
Naam baba. Katika swala hilo. Katika swala hilo unaniamini baba?
Amina, nakuamini, nakuamini Zakaria.
Odi.
Kumbe mke wako ameshaanza kwenda kwenye makanisa.
Odi. Odi wenyewe.
Yaani mjini kule hamna kanisa.
Bwana, kuna wageni, unaona kuna wageni.
Karibu.
Asante.
Mke wangu.
Udada kama namfananisha kama nishamuona kwenye pale.
Baba wa mbinguni unaweza.
Kuna wageni basi.
Umeona siku ya leo tumekuwa wazima baba. Katika sherehe hii ya huyu mtoto.
Shemeji. Shemeji.
Umeonekana Bwana.
Fanya fanya basi.
Umeonekana Yesu. Katika maombi tuliyoyaomba. Bwana hujetuacha.
Mje kututembelea shamba jamani, na wakali huko.
Mkono wa Bwana.
Haleluya.
Mkono wa Bwana.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu.
Babu ache
Naona mzee anaendelea kuwa mrembo tu.
Hakika wewe ni Hakika wewe ni Mungu unayeponya Baba.
Mgeni ndani.
Wewe ni Mungu unayejibu kwa wakati.
Jamani, hebu karibuni
Wewe ni Mungu unayetenda.
Mkono wa Bwana.
Vipi, mbona anaomba sana?
Au huyu ni mtumishi wa Bwana, lazima afanye kazi ya Bwana.
Baba, tunakuamini Baba, tunakuamini Yesu.
Yupo kwenye uwepo wa Bwana, mwacheni.
Tunakuamini Baba wa mbinguni. Naamini umejibu Baba.
Kama kelele hao.
Katika hili pilau la leo.
Jamani, maji haya hapa jamani, mnawe tupate kula.
Shemu, uanze na unaomba uanze na baba hapa. Hiyo ndio heshima.
Mchungaji.
Jamani, hata kama mchungaji lakini uanze na baba. Angalau ni mzee lakini. Anza na mzee.
Aende mtu mwingine.
Hakikisha unanawa vizuri.
Baba mtumishi, maandiko ya Mungu anasema Isaya 4 mstari wa 5.
Yes.
Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu.
Haleluya.
Hapo umejizaa, yani umejizaa.
Amen.
Anasema
Yaani sura
Ndio.
mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana,
Jamani, tusikilize neno. Ndio.
akafanya handaki
Jamani, maji maji.
Ndio.
kuzunguka pande zote, akatoa mawe yake akapanda ndani yake
Ndio. Mawe yake.
Harakati za mjini
mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara.
Amina.
Baba mtumishi, ninaamini
Amina.
Wenyewe wanasema mjini joto, nashangaa huko.
kweli Mungu wako anajibu.
Amina.
Mjini joto.
Yeah. Neno la Mungu.
Mchungaji tena mambo gani tena haya miguu hapa tena hata kama ndo roho
Jamani, chakula hiki hapa jamani, chakula chakula chakula.
Weka pembeni basi miguu staarabu.
Riziki ya Bwana. Riziki ya mwili hiyo.
Karibuni.
Unajua kupika.
Kawaida yangu. Mume wangu mwenyewe anajua. Jamani, mchungaji, tunaomba ukaribie utubarikie chakula hichi watu wapate kula.
Oh, jamani tubariki riziki ya Bwana.
Wageni jamani, karibuni tushirikiane kwa pamoja.
Jamani, vya utukufu.
Ila katika maandiko ya Mungu ananiambia kwamba
Mzee, angalia anakosa hata ustaarabu anakaa.
Maandiko ya Mungu anasema kwamba binadamu hataishi kwa mkate tu bali kwa neno lake.
Amina.
Kwa hiyo msikiamini sana chakula.
Amina.
Amina.
Amina, amina mtumishi.
Sitojumuika na nyinyi.
Hamna, kaa bwana, kaa bwana.
Tunaomba tubarikie chakula.
Amina.
Tupate kula kwa pamoja.
Tubariki chakula jamani. Baba Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa riziki ya mwili ambayo iko mbele yetu.
Asante Yesu. Bwana umeenda kudukana.
Tazama e Mungu, mbele yetu kuna ubwabwa.
Kwa ajili ya siku hii ya leo Bwana.
E Mungu, huu ubwabwa ulilimwa shambani na kupaliliwa na kumwagiliwa.
Kuonekana kwa wakati huu wa jioni Bwana. Katika chakula hichi kilichoandaliwa na
Mbariki yule ambaye alilima huu ubwabwa, mbariki, mtie nguvu ili aendelee kulima na ubwabwa uweze kutufikia mahali hapa.
Maana ulikuwa ni mchele.
Tunakushukuru, tunasema asante. E Mungu, tazama sasa tunapokwenda kuitumia hii riziki, ikatutie nguvu, ikatutie baraka, ikatutie vitamin A. Nikiomba nikiamini kwa Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Amen. Piga makofi. Piga makofi.
Stop. Bwana anasema nami sasa.
Anasema na
Bwana anasema nami, rudisheni mikono. Bwana amesema nami. Anasema hiki chakula kina sumu. Kina sumu, tena sumu mbaya sana, sumu ya nyongo ya mamba.
Mamba jamani.
Ni sumu inayoua vibaya, ni sumu inayoua vibaya sana.
Mchicha sumu.
Wanaokula chakula hiki wanatakiwa wawe na imani ya kweli.
Maandiko ya Mungu yametimia.
Imani ya Bwana. Mwenye imani ya kweli na ale. Tunakula wenye imani.
Sumu, nile sumu nije nife. Eti mzee. Mzee ni ile kabisa sumu nife.
Kina sumu mzee, utakufa.
Ni mtumishi ana macho ya rohoni jamani.
Jamani, niko naye 30 sasa.
Mzee, kina sumu, utakufa.
Sahani yote hii.
Jamani, mtumishi huyu ana macho ya rohoni, kumbukeni.
Kumbukeni kwamba Naam baba.
Mtumishi, mtumishi. Soda yangu
Soda yako, soda yako.
Lete
Soda yako bwana hii hapa.
Lete soda.
Wataka kuniua mimi.
Wenye imani ndo wanakula.
Baba, soda hii hapa.
Mimi baba mnamfanyia jamani mzee.
Unataka uniue mimi?
Huruma mzee wa watu.
Wenye imani ndo wanakula.
Mimi niliyomzaa mtoto wangu amekuwa wewe.
Sumu imetokea wapi ndani ya nyumba hapa jamani?
Unaweka sumu kwenye chakula?
Kijijini. Vijijini hamna sumu. Sumu ziko
Baba, mbona mimi nina njaa kisha chakula kina sumu?
Mwanangu, si kama unavyoona hapa.
Utakufa bado mdogo wewe.
Anasema chakula kina sumu.
Utakufa mapema, kina sumu mtoto mzuri.
Sasa, una imani mwanangu?
Jamani jamani, angalia haya. Amekuja na
Vipi wewe?
Hapa maandiko ya Bwana yanatimia.
Imani.
Jamani,
Afu hizo juisi mbona si hatujazipata jamani?
Imani. Neno la Bwana linasema wenye imani tunaishi
Ah, mtumishi, ndo mtumishi wenu, mtumishi wenu.
Tuimbeni nyimbo ya Bwana Yesu anasema.
Fungua.
Anasukumizia na juisi.
Mchungaji, vipi hapa panapita hapa kweli hapa?
Hapo hapo mbona kama kuna kidege kinarudi.
Hapana, jukuu zangu Mungu isuro.
Imani.
Kwambia, ndio maana nilikwambia katika dunia sio yote wachungaji.
Imani mimi
Kule mjini wachungaji kama wapo tele. Kule
Piga mgongoni kidogo.
Niliwaambia uso mchungaji, mchungaji kana anavaa hiyo uso kama kaptula.
Piga mgongoni. Haleluya. Amina.
Tena.
Tayari.
Jamani, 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 jamani.
Sasa mwanangu, jamani, mchungaji atakula nini
Sasa mtu huyo mtoto mwenyewe mwenye sherehe alionitoa mjini mimi huko hata ya jala.
Dhambi kubwa sana.
Msilalamike sana.
Kuja nakwambia.
Watumishi wa Mungu.
Na nyinyi pia ni wa mjini? Ah. Basi waone.
Sasa mtumishi, angalia sahani tupu, mwanangu aje akula. Anakula nini mtu?
Ah, jamani.
Chakula kina sumu ya mamba.
Mwanangu ajala mtumishi.
Usifunike mtumishi.
Tayari au?
Mtumishi.
Ndo mtumishi wako.
Na kilichobakia kwenye masufuria je?
Kumbe kipo basi kileteni hicho situle.
Lete tukikague. Lete tukikague.
Huyu mchungaji kondoo. Huyu mchungaji kondoo na mbuzi.
Ah, sumu hiyo.
Hata kutembea hawezi.
Mama kwa ubarikiwe. Siwezi kutembea.
Mchungaji kashashiba anaondoka zake. Kilichobakia hapa
Ah, afadhali tena.
Sumu hiyo.
Ah, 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 ah.